Kila mtu anaweza kumwabudu Mungu au kumtafuta Mungu kwa ajili yake mwenyewe pasipo kuingiliana na mtu mwingine yeyote.
Ndiyo,
Yaani ana uhuru wa kumtafuta Mungu kwa viwango vyake binafsi.
ndiyo, iko hivyo, iko hivyo. Amina, nadhani wamekubali. Basi ni kwamba sasa tunapokwenda kwenye uhuru, sisi tunaingia mbele za Mungu. Mimi mwenyewe binafsi sasa nikafika hekalu, kwenye hekalu hili limefunguliwa tayari, mimi naenda kwa wakati wangu na haja za moyo wangu mbele za Mungu, ninakwenda kujibwaga, napeleka mahitaji yangu mbele za Mungu. Lakini nikasoma imani ya watu wengine, kaona kwenye maandishi ya kofia yao yameandikwa Kilatini, yameandikwa Vicarius Filii Dei. Ina maana kwamba ni mwakilishi wa mwana wa Mungu. Huyo mtu amesimama kuwakilisha. Hautapeleka maneno yako moja kwa moja kwa Mungu, lazima upeleke kwa mtu mwingine akusemee, ili yapelekwe maneno hayo mbele za Mungu. Kwa hiyo ndio waliandika kwenye kofia hiyo ya utawala, inasema Vicarius Filii Dei. Ina maana kwamba yeye ndiye anakuwakilisha kwa Mungu. Wewe hauna nafasi kuongea na Mungu bila kufika kwa huyo, kwa sababu kulikuwa na kiambaza ambacho kilikuwa kimezuia. Lakini sisi Wabatisti tunaona kwamba pazia lilipopasuliwa, nasema kwamba njia ya kumwendea Mungu ni kila mmoja. Kwa hiyo una wajibu wako we mwenyewe kufika mbele za Mungu na kupeleka mahitaji yako. Kuna wakati sasa mambo yameenda mrama kwako, lakini tuna ushirika wa kundi la watu wengine, tunafika kuomba pamoja kwa ajili ya maneno haya. Lakini tunamuona Mungu yeye mwenyewe ndiye anayetembea katikati yetu, kwa sababu tunampelekea haja za mioyo zetu Mungu wetu. Kwa hiyo basi uhuru wetu sasa, tuna wajibu wa kufika mbele za Mungu bila kizuizi, kwa sababu tumeitwa kwa kusudi lake. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili inasema kwamba kila mtu ana haki ya kuchagua na anawajibika yeye mwenyewe. Kuna uchaguzi. Ukichagua kupotea, utachagua wewe kupotea, lakini ukichagua kumtumikia Mungu, wewe utakuwa na uchaguzi wako. Lakini imesema Biblia lazima tuone mfano wa Yoshua. Tuangalie Yoshua sura ya 24 kifungu cha 15. Na haki ya kuchagua na uwajibikaji wewe mwenyewe mbele za Mungu. Pointi ya pili nasema kila mtu ana haki ya kuchagua na anawajibika yeye mwenyewe mbele za Mungu. Hebu tusome sasa Yoshua sura ya 24 kifungu cha 15. Yoshua, leo hayupo msomaji. Yoshua 24
Inasema mstari
24:15.
Yoshua 24:15 anasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana,
Nanyi kama ninyi mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana,
chagueni hivi leo mtakayemtumikia,
chagueni hivi leo mtakayemtumikia,
kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto,
au ni miungu ambayo baba zenu walimtumikia ng'ambo ya mto,
au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katikati yao.
au miungu ile ya Waamori mnaokaa katikati yao.
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa hiyo una uhuru wa kuchagua na kumtumikia Mungu wewe mwenyewe. Yoshua aliamua kwa uhuru wake mwenyewe, mimi na nyumba yangu nitamtumikia. Lakini aliwaambia mataifa sasa, kama mnaiabudu miungu ile, miungu ya Waamori na miungu mingi mingine, kwa hiyo kila jambo lina malipo yake. Kwa hiyo sasa sisi kama Wabatisti tuna uhuru kuchagua uchaguzi sahihi, lakini hatutaki kuchagua mambo mabaya, hatuwezi kuchagua vitu viovu. Lakini tunavyoelekezwa kwamba msimamo wa Yoshua ndio msingi wako leo. Msimamo wa Yoshua uwe msingi wako wewe na nyumba yako, mtumikie Bwana. Usiwe mshirika mlei miaka yote. Kuna washirika wengine wa kutembelewa tangu waamini mwaka 2005 mpaka leo bado wa kushuhudiwa.
Amechagua vibaya huyo au yuko vizuri? Yaani wewe kazi yako ni kushuhudiwa tu, afikage mchungaji hapa, afanyage nini, hawaji wazee wa kanisa. Umefanya nini wewe mbele za Mungu? Kwa sababu unatakiwa uwajibike utume wako. Unapokuwa umeingia katika kanisa la Baptisti, ufanye kazi ya utume wako. Wewe umeteuliwa ufanye kazi ya utumishi wako. Kila mshiriki ana haki mbele za Mungu na aendelee kumtumikia Mungu wake. Lakini hebu tuangalie kifungu kingine, Luka 12 kifungu cha 47 hadi 48. Angalia kifungu kingine, Injili ya Luka sura ya 12 na sura ya 12 kifungu cha 47 na hadi 48.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake
Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake
asijiweke tayari
asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana.
wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya yasiyostahili mapigo,
Na yule asiyejua naye anafanya yasiyostahili mapigo ndiyo,
atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi.
Na kila aliyepewa vingi.